Una furaha ya Yesu. Amina. Zangu tu kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno lake. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia ya sikukuu, sikukuu, haleluya, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha, kukesha na kuomba tu, ananiongoza Mungu, haleluya, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa sala. Sikukuu, haleluya, oh, ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu, haleluya, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu tu. Amina. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimezoea nikija sema jina langu. Haleluya. Mimi naitwa Flora. Wengi hawanijui. Haleluya. Mimi ni mke wa mume mmoja na watoto wanne. Haleluya. Tumsifu Yesu. Ni wa neema Mungu. Haleluya. Mnaendelea vizuri lakini tangu Jumapili mpaka leo. Haleluya. Tunaenda kwa neno. Tumsifu Yesu. Tayarisha kitabu, Biblia yako, kalamu, mawazo yako uyaweke mahali kwa neno. Haleluya. Usiwe mtu wa kutoka toka bila sababu. Watoto ninawaombea watulie katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Mmechukua Biblia kweli? Tumsifu Yesu. Tusome kitabu cha Ayubu 2. Mwanzo, kichwa cha neno kutunza nguvu ya Mungu unapokuwa kwenye wakati mgumu ama unapoingia kwenye majaribu. Haleluya. Majaribu tunajua ni nini?
Na tunajua kwa nini tunaingia kwa majaribu. Haleluya. Tumsifu Yesu. Tunaenda kusoma kitabu cha Ayubu 2 kuanzia 8.
Kitabu ni cha Ayubu 2 kuanzia mstari wa 8. Inasema, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Mstari wa 9, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
Endelea mpaka.
Mstari wa 10, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amina. Tumsifu Yesu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Haleluya. Ayubu alipitia majaribu. Tumsifu Yesu. Wasomaji wa Biblia mnalielewa hilo. Tumsifu Yesu. Mali ziliisha na alikuwa na mali. Haleluya. Watoto wote wakafa. Nini? Akabaki mwenyewe. Haleluya. Hapo hapo alikuwa anamjua Mungu ni nani kwa maisha yake. Haleluya. Yeye alibaki kuwa anasema kwamba Mungu utabaki kuwa Mungu hata kama unanipitisha kwa jaribu gani. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mpaka mke wa Ayubu ikafika mahali akasema nini? Mkufuru Mungu wako ufe. Ni kwa sababu gani huyu mwanamke alisema hivi? Aliona Mungu wa Ayubu hawezi. Haleluya. Aliona Mungu wa Ayubu hawezi. Tumsifu Yesu. Mke wake aligive up, lakini huyu mwanamume Ayubu bado alikuwa amesimama na huyu Mungu. Haleluya. Wakati wa majaribu, tumsifu Yesu. Tunamwona mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama. Alisimama mpaka akapigwa na majipu. Nini? Mpaka shetani akaenda kumwomba ruhusa Mungu. Tumsifu Yesu. Na Mungu naye akamwambia nini? Ayubu yuko mikononi mwako. Roho yake usiguse. Haleluya. Tumsifu Yesu. Majaribu hayana budi kuja. Wewe unayejiita mteule, unayejiita Mkristo, haleluya, bado uko vitani. Ukishaokoka tu hivi useme Yesu ni Bwana, hapo umesaini mkataba, umeweka contract na shetani, hata wewe kukuacha. Tumsifu Yesu. Lakini leo hii Wakristo wengi ama watu wengi tukiingia kwenye majaribu ama tukiingia kwenye wakati mgumu, tunayagomea majaribu. Haleluya. Tulikuwa waombezi wazuri, jaribu likaja kubwa, tukasema ai, huyu Mungu yuko wapi? Badala ya kung'ang'ana lile jaribu, tuombe Mungu atutie nguvu tuyashinde majaribu, tunayagomea majaribu, tunaanza kulaumu. Haleluya. Pasipo kujua kwamba jaribu linakuja kwa wakati wake. Haleluya. Tumsifu Yesu. Wengi wamekuwa watumishi wazuri, wengi wamekuwa waimbaji wazuri, kuonywa tu kumewaregesha nyuma. Haleluya. Hataki kuambiwa. Tumsifu Yesu. Hakuna mahali nimesoma kwa hii Biblia, hii Biblia yangu hii, sijui yako, nikaona kwamba kuna mtu alionywa akashupaza shingo. Tumsifu Yesu. Lakini wengi wa leo kuonywa tu peke yake, hata siendi kanisani. Sasa unamgomea mtumishi ama unagomea kanisa? Tumsifu Yesu. Unajigomea mwenyewe na unajiregesha nyuma mwenyewe. Haleluya. Mungu anasema nini katika Wakorintho? Anasema hivi, kama ni jaribu atafungua na mlango wao kutoke. Jaribu liko kwa wakati wako. Na wacha nikwambie leo, jaribu lolote unalolipitia inategemea na kiwango chako cha imani ama huduma yako ulio nayo. Hiyo ndio unapigwa nayo. Tumsifu Yesu. Watumishi wengi waliosimama waulize walitoka wapi? Kila huduma leo ni lazima uigharamie. Haleluya. Ni mpaka ugharamike. Tumsifu Yesu. Hakuna kitu cha rahisi, hakuna. Ni lazima uingie kwa maombi, ufunge, ujinyime ili ukutane na Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini sisi wengi tumezoea kwamba nikiombewa na mtumishi yatosha, nikienda kwa mwombezi yatosha. Haitoshi.
Inakufaa wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu. Jaribu la kwako si la mtu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Tuko pamoja. Jaribu la kwako mwenyewe. Haleluya. Tutaenda kwa watumishi, sawa? Kuombewa si tatizo, tutaenda. Tutaingiza hata waombezi, tutaomba nao. Lakini kumbuka hili jaribu ni la kwako mwenyewe. Haleluya. Ni la kwako kama wewe. Jaribu hili ni langu mimi Mama Marigho. Haleluya. Wengine wananisaidia tu. Tumsifu Yesu. Tujiangalie sana wakati tunapoingia kwenye majaribu. Tusije tukaongea vibaya, tusije tukamkufuru Mungu wetu. Haleluya. Jaribu ni jaribu na liko pale kwa muda wake. Tumsifu Yesu. Jaribu ni kama tu maji ya mtoni yanapita. Haleluya. Tunaelewana? Tuko pamoja. Tumsifu Yesu. Haijalishi jaribu la wapi. Inaweza kuwa ni kwa ndoa yako. Tumsifu Yesu. Mume amekuwa mume na nusu, mke amekuwa tahambiliki, lakini uko naye. Na Yesu anasema nini? Kwangu hakuna talaka. Utakimbia ndoa, utakimbia ndoa. Utaikimbia ndoa. La kufanya nini? Simama. Simama. Haleluya. Ni usimame kama wewe. Mimi najua kinachonibana ni nini. Haleluya. Mswahili anasema nini? Kitanda unachokilalia unajua kunguni wake. Inasemekana hivyo. Sasa mimi kama Mama Marigho ninajua kinachoniumiza ni nini. Mimi nalijua neno. Mimi namjua Yesu. Ninifanye nini? Nimuulize Mungu hapa kunaenda aje? Niingie kwenye magoti nimtafute Mungu. Haleluya. Si nianze kunung'unika kwamba sikuombewa, sikufanyiwa hili, sikufanyiwa. Tumsifu Yesu. Tusilaumiane wakati wa majaribu. Tumsifu Yesu. Kila mtu ana la kwake, hata mtumishi ana la kwake, hata mchungaji wako ana la kwake. Wewe kama mwanamke una la kwako, mume wako ana la kwake. Tumsifu Yesu. Tusichanganyane hapo. Tumsifu Yesu. Tusikwazane wakati wa majaribu. Linakuja na linaenda. Tumsifu Yesu. As long as unajua Yesu ni nani kwako na umembeba vipi. Tumsifu Yesu. Lakini kama hujui, itabaki tu historia ya lawama tu, itabakia hiyo. Angalia Ayubu alisimama na Mungu wake. Kwa sababu gani Mungu aliruhusu hiyo? Si alikuwa anapima imani. Unajua jaribu linapokuja, jaribu ni Mungu mwenyewe. Ile imani iko kwenye mizani. Sasa ile jaribu likija, ni ile imani uliyoibeba ili ithibitishe kwamba uko vipi na Mungu wako. Tumsifu Yesu. Tusiwe watu wa kulaumiana, watu wa kunung'unika. Tumsifu Yesu. Mungu anatupenda kila kuchao. Sisi ndio hatujamuita, tumuita. Anasema ombeni lolote kwa jina langu, nitatenda sawa sawa na mapenzi. Umeomba kweli? Umeomba. Labda unataka kazi, hujamwambia Mungu nipe kazi, ama umemwambia Mungu kitu kwa nyumba, hiyo kazi itakufuata. Maana ilikuwa kwa Waisraeli. Tumsifu Yesu. Wakati wa Waisraeli ndio kulikuwa na maana. Tumsifu Yesu. Ni uombe na utoke, si uombe na uketi. Tumsifu Yesu. Unaomba na kutoka, unatafuta, unamwambia Mungu, mimi naomba kazi, nitafutie kazi Yesu, ninaomba hili, ninaomba hili, ni ndoa yangu Bwana. Wengine wamekutanishwa na waume walevi, lakini acha nikwambie kitu kimoja, Mungu kukupeleka kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo boma, alikuwa anajua, na Mungu anajuaga mwisho kabla ya mwanzo. Sasa wewe umeingia kwa hiyo ndoa, mwanamume ni mlevi wewe, hata ambiliki. Umezaa watoto wote wana watoto nje, unasomesha watoto wana. Tumsifu Yesu. Haleluya. Ni huduma umeingia kwa huduma haiendi. Wacha nikwambie leo, uwe ni mwanamke uliye hapa, uwe ni mwanamume uko hapa, ati ya kwamba mke wangu ana hili narudi nyuma, bado hujamjua Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hilo jaribu la mume wako achana naye. Hilo lingine la mke wako achana naye. Kila mtu asimame kivyake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ya kwamba mwingine itakuwa sasa ni makwazo. Mbona mimi Mungu hili uliniona vipi? Hapana. Hapana. Ambole akaimba nyimbo moja inasema misuli ya imani. Nani amesikia hiyo nyimbo?
Hiyo nyimbo naipenda sana. Tumsifu Yesu. Huyu mama alikuwa amejuana na huyu kijana. Miaka mingi ikapita, hajamuona huyu mama, ikabidi aende amtembelee huyu mama. Huyu kijana alipofika kwake wakasalimiana, akamwambia haya yote haya matuta haya unayoona ni watoto 7 walikufa kwa wakati mmoja, na akabakishwa yeye tu, na hapo hapo mume wake hayupo. Tumsifu Yesu. Yule mama akawa anaomboleza, anahuzunika, anasema mimi mbona Mungu uliwaua wote kwa pamoja, kijiji chote hiki hukuona wengine, hatukaona tu wangu, tena ukaua kwa siku moja, Mungu ulinionaje? Tumsifu Yesu. Akawaza, akawaza, akawaza moyoni mwake. Mwisho wa siku akasema nini? Hata lije vipi, Mungu utabaki kuwa Mungu, hautawahi kubadilika. Tumsifu Yesu. Tujitie nguvu wapendwa, tujitie nguvu, tusione kwamba Mungu ameshindwa. Mungu anaweza. Jaribu ni jaribu tu. Tumsifu Yesu. Na kila mtu ana la kwake. Haleluya. Tumsifu Yesu. Ukisoma Yakobo 2 inasemaje? Yakobo 2 kuanzia 2. Heri astahimiliaye majaribu. Hebu soma mtumishi. Wacha tusome. Inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Usipungukiwe na neno. Tumsifu Yesu. Kujaribiwa kwetu tunapimwa imani. Haleluya. Hapa ndani nani hajajaribiwa? Yuko? Kuna mtu hajajaribiwa kweli? Tumsifu Yesu. Kama hapa sisi tunabeba mimba tu, tunazaa kwa neema. Haleluya. Ile mimba inaweza kufikisha mahali mpaka useme we, sijui niende nifanye ultrasound kule, sijui nifanyeje mimi, maana sielewi. Haleluya. Lakini pale pale pia shetani anavishawishi ujue hivyo. Tumsifu Yesu. Anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Lakini mwisho wa siku utasema nini? Ni kwa ajili yako Yesu. Niko kwa ajili yako. Niko kwa ajili yako. Tumsifu Yesu. Tusiangalie kando kando. Simama kama wewe. Simama. Tumsifu Yesu. Ulipopatana na Yesu, ndugu yako hakuwa, familia yako haikuwa. Sasa lisikute jaribu ukaanza kuomba msaada kule, ukinyimwa iwe ni malawama. Tumsifu Yesu. Mngoje Bwana ataleta, mngoje Bwana atatenda. Na wakati mwingine unapoingia kwenye jaribu unaweza omba na Mungu anyamaze. Haleluya. Hakuna ndoto, hakuna maono, hakuna lolote. Lakini si kwamba ati Mungu hayupo. Roho Mtakatifu yuko pale pale kando, anasubiri ulipita ile jaribu, na ukishalipita tu wanapiga makofi. Haleluya. Maana imani yako iko kwenye mizani. Tumsifu Yesu. Jaribu lisikutoe kwenye njia ya Mungu. Haleluya. Lisikutoe kwenye mkono wa Mungu. Haleluya. Ufahamu wa rohoni ni kitu kingine muhimu sana. Kusikiliza sauti ya Mungu ni jambo lingine nzuri sana. Haleluya. Na wacha nikwambie, kupoteza nguvu za rohoni ni sekunde, lakini kuingia tena kwenye nguvu za rohoni itakugharimu. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa unajua njia sawa, ukaiacha. Tena unataka kurudi, utagharimika tena. Haleluya. Kwani mnalala? Tumsifu Yesu. Itakugharimu. Tumsifu Yesu. Na wengine wetu tunapoingia kwenye majaribu ama mwenzetu anapoingia kwenye majaribu, tunasema kwamba nini? Ati oh, ameanguka. Yule amemwacha Yesu. Yule ametenda dhambi. Kama tunasema hivyo tunakosea. Haleluya. Tunakosea kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alijaribiwa. Kwani Yesu alitenda dhambi? Yesu hakutenda dhambi. Si kila jaribu ati linakuja umetenda dhambi. Si kila jaribu linakuja umeanguka. Tumsifu Yesu. Si kila jaribu, haleluya, umeacha wokovu. Na usiniambie kwamba ati wewe umeokoka hutajaribiwa. No, utajaribiwa tena vizuri. Tumsifu Yesu.
Utajaribiwa tena sana. Haleluya. Tusizoee kuhukumu wenzetu. Anapoingia kwenye jaribu, msaidie. Kama ni maombi, ingia naye. Ni kufunga, msaidie. Hata kama hana chakula, mpe. Tumsifu Yesu. Na Mungu atazidisha. Juzi kumekuwa na neno hapa Jumapili, second service. Yule mama alisema nini? Alikuwa anabeba mahindi, anapeleka, anasema Mungu nataka bati. Alikuwa anabeba tena, anasema Mungu nataka nguo, nataka chakula. Kwa muda si Yesu alibadilisha mambo? Si alibadilisha? Jana yako Mungu ndo ako nayo. Leo yako iko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Huwezi jua hayo unayopitia kesho yako nini ama kesho yako ni lipi. Tumsifu Yesu. Sisi wamama ndo tunapitiaga mambo mengi sana. Tumsifu Yesu. Si kwa ndoa. Changamoto sisi tuko nazo kila aina. Mpaka zile hata ziko kwa Biblia. Usipolea mtoto wako vizuri ni mzigo kwa nani? Kwa mama. Ehe. Hiyo nayo ni ya nani? Sasa huyu mama mpaka asimame. Lakini mtoto nini? Hebu Masako niambie andiko. Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa nini mtoto awe mpumbavu? Kwani baba hayuko? Si mtoto, si wazazi wake ni wawili. Mbona awe kwa mama peke yake? Na huyu mzee anafanya nini hapa? Huyu mzee kazi yake ni nini hapa? Wewe. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Si unaona? Sisi tuko na yani changamoto tuko nazo mpaka zingine ziko hapa. Sasa ni mzazi bidii yako. Mtoto akiwa mjinga, huyu ni wa mama huyu. Lakini na nyinyi wazee msingoje ifike hapo. Si kwamba mimi nafanya kazi, siwezi tu huyu mtoto anaendelea aje. Hapo mimi nami nakataa. Si ati kwamba upendi kuchapa mtoto aharibike kule kwa kuwa mimi nimemchapa mpaka amekuwa sugu. Sasa baba hamchapi, anasema baba ndo rafiki, mama ni mkali. Tumsifu Yesu. Huyu mtoto ameharibiwa na nani? Na hilo andiko linasemaje? Hey. Haleluya. Nyinyi wa baba pia muangalie watoto wenu, si mzigo tu kwetu, hata nyinyi ni mzigo wenu. Haleluya. Si ni mzigo wenu? Ni mzigo wetu sote huu jamani. Sasa ni tubembeleze, bembeleze, ufike mahali mpaka watu waseme, "Hey, mtoto wangu angekuwa kama mtoto wa mtumishi Mramba mimi. Hey, sijui kungekuwaje. Mwanangu angekuwa kama mtoto wa fulani." Unaona? Mtoto wako ukimlea vizuri. Lakini mimi hapa nasema ni wazazi wote wawili, sema mama peke yake. Mama ako na huyu mkubwa, ako na huyu mdogo, ako na ana majukumu mangapi? Wazee msaidie wa mama. Mambo ya kulea watoto tusaidiane. Haleluya. Isije ikawa mzigo alafu mama Marigo ndio kuchapa mtoto wapi? Na mimi nimemchapa mpaka amekuwa sugu. Mpaka hata akiona saa fimbo mimi nimezoea. Baba ndio rafiki, mama ni mkali. Isifike hapo. Tumsifu Yesu. Watoto wa kizazi hiki tumeona vijana. Mimi kama pale nakaa, vijana wadogo wadogo, kina Sami hao kina Mwasako ndio wanachana migukaa mbaya, wanavuta mpaka bangi. Na huyo mtoto ni wa class 8 na ni form 1. Unaona? Sasa naambia hapo mimi ni wapi? Huyu kijana labda ametoka ameenda beach. Mimi na nitambeba beach. Na baba labda nimwambie shika 20 ya njugu. Mimi hapo niko kweli. Tumsifu Yesu. Hebu twendeni sawa sawa. Tutembee sawa sawa. Haleluya. Twende sawa sawa.
Tumeacha gap hapo, nafasi ya tembee. Ukiacha nafasi ya kutembea tembea.
Na huyu baba ndo anamwambia sawa, katembee, enda outing. Haleluya. Tumsifu Yesu. Atamaliza kazi mimi nilizompa, atamaliza. Haleluya. Tumsifu Yesu. Wazazi tuwajibike kwa watoto wetu sote. Haleluya. Tusije tukalaumiana, we mama ndio kuchapa mtoto, we mama ndio na mdomo, wewe mama ndio sijui nini. Haleluya. Tusimame sote. Hiki kiatu kivae sote. Haleluya. Hii safari tuikamilishe salama. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi leo niko, kesho siko.
Haleluya. Tumeona watoto wengi wanateseka huku nje. Kwa sababu gani? Wazazi hawakuweka misingi ya watoto. Tumsifu Yesu. Mzazi anasema, kwani mimi tu, watakuwa tu na Mungu. Acha nikwambie, hilo ni jaribu lako. Mimi naweza jaribu kwako. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kama utaomba hawa watoto wafundisha hata kuomba, utalaumu mtu kweli? Tumsifu Yesu. Wacha tuwajibike sote. Tuwajibike sote. Tusigomee majaribu. Majaribu ni yetu. Yakija yakaribishe. Na saa zingine hili linaingia, hili linatoka. Hili hata mengine anagongana huko ndani, anamwambia Mungu, mtie nguvu niyashinde majaribu haya. Tumsifu Yesu. Nasema mama ana mzigo mzito. Mama ana mzigo mzito. Aombee mume abadilike, labda mume wake ni mlevi. Aombee watoto wageuze. Mama huyo. Haleluya. Tuombe sana Mungu atutie nguvu. Tupite tukiwa salama. Haleluya. Tusije tukalaumiana mwisho. Tumsifu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kama mmelala. Kweli. Wacha niwaambie, unapoingia kwenye jaribu, step ya kwanza, jua kwamba Mungu yupo. Ujue kwamba haleluya.
Amina.
Liwe lipi liwe lipi, Mungu yupo. Na Mungu haachi mtu wake. Sisi ndio tunamwacha Mungu. Tumsifu Yesu. Ujue kwamba Mungu yupo. Tumsifu Yesu. Usione kwamba tumeomba Mungu ajibu, unasema Mungu hayupo, yuko pale pale. Usione kwamba tumeenda sijui ni mlima wa wapi, prayer house, ukaenda kesho huko siku tatu, Mungu akakosa kujibu, ukasema Mungu hayupo, Mungu yupo. Haleluya. Sisi ndio tuna haraka ya majibu. Tuna haraka ya kujibiwa. Mungu sisi tunampelekea Mungu mashtaka. Ni kama vile unafanya mtihani unapelekea mwalimu wa math. Haleluya. Sasa pia ukiomba, mpe Mungu nafasi yake ya kutenda. Mpe Mungu nafasi ya kujibu. Tumsifu Yesu. Useme kwamba Mungu hayupo atameniacha, no. Wengi wameomba na hawajajibiwa, na kanisani wapo na wanaomba vile vile na imani haijashuka bado. Hii majaribu yasikufanye imani yako ikatindika. Isifanye imani yako ikashuka. Shika sana ulicho nacho. Yohana anasema hivyo, asije muovu akakunyang'anya. Shika sana ulicho nacho. Unapigwa na kile ulichokibeba ndani yako. Tumsifu Yesu. Wewe kama umebeba uimbaji, jaribu lako linatokea huko huko. Wewe kama ni mchungaji, huko huko kwa uchungaji huko. Huko huko ndo mnakutana huko huko. Tumsifu Yesu. Wewe ni mwombezi, hapo hapo kwa uombezi. Tumsifu Yesu. Juu karama ni tofauti. Makwazo yapo, majaribu yapo, na wakati mgumu upo. Tusifanye kama vile matajiri wanafanya, ya kwamba kila kitu kwa nyumba, sasa mimi naenda kanisani kufanya nini? Tumsifu Yesu. Tusiwe watu wa kutosheka, tuwe watu wa kutafuta Mungu kila wakati na kila saa. Haleluya. Jambo la pili, unapokuwa kwenye majaribu ama kwenye wakati mgumu, zikubali changamoto. Yakubali hayo majaribu jinsi yalivyoingia, yapokee. Ukijua kwamba Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi, atakuvusha. Haleluya. Ukubali nini? Majaribu. Jinsi alivyoingia, yapokee. Hata kama ni mangapi. Bora tu najua Mungu ninayemuomba yuko hai, hajafa, halali, hasinzii, yuko kwa ajili yangu. Haleluya. Zipokee, zikubali. Ukishazikubali zile changamoto, akili yako ina relax. Haleluya. Hautakuwa tena na mtu wa kufikiria lile jaribu, utakuwa unamwangalia nani? Unautazama msalaba. Tumsifu Yesu. Hutaiangalia shida kama kweli unamjua Mungu. Hutaangalia lile jaribu jinsi lilivyokuja, hata kama ni kubwa kiasi gani, kama unamjua Mungu uliyembeba. Haleluya. Tumsifu Yesu. Tunaelewana kweli? Ukubali nini? Majaribu. Ukubali. Ukisha relax akili yako kutazama msalaba, Mungu atakupa ufunguzi. Haleluya. Atakupa njia. Atakupa mwelekeo. Ukifanya hivi mwanangu, ukipita na hapa hapo utatokea. Tumsifu Yesu. Lakini sasa wewe changamoto zikija ni kulalamika.
Kweli Mungu atakuwa kweli. Sasa atakuacha mwanzo ulalamike umalize. Ndio sasa ukirudi kwenye line, mwambie sasa mwanangu fanya hivi. Kwa sababu gani? Lolote linalotokea ni makusudi ya Mungu. Tumsifu Yesu. Nafundisha leo, si ndio? Yoyote lolote linalotokea chini ya jua ni makusudi ya Mungu. Tumsifu Yesu. Pale kukawa hakuna mtu mwenye anaweza kaa pale. Nikajitoa mimi kama mimi. Nikamwambia Mungu nitie nguvu. Hawa watoto wakimaliza shule, wakija wakisema hapana wataendelea, mimi nitaondokea. Kwa sababu gani? Mimi namjua Mungu niliyembeba ni nani. Tumsifu Yesu. Yote anayetokea pale mimi navumilia. Tumsifu Yesu. Na usione kwamba ni kazi rahisi. Si kazi rahisi. Ni kazi ngumu. Ni ngumu sana uachiwe. Mtu ameenda hajakuagiza, hakukae hivi dadangu hapo fanye hivi. Tumsifu Yesu. Pale umeenda kuanza. Na ukumbuke hao watoto wana malezi yao. Tumsifu Yesu. Na wewe una malezi yako. Hapo ndio inafika sasa kila nyumba inafungua. Sasa ya kwao si ya kwangu. Tumsifu Yesu. Bila hekima hautaweza. Tumsifu Yesu. Bila hekima ya Mungu na kuomba uvumilivu na kustahimili yote, uongo hutaweza. Tumsifu Yesu. Mimi nimeangalia sana. Wengi wamejaribu na wameshindwa. Lakini watu wanakuja pale wananiambia, dadangu umejaribu, Mungu akubariki. Kama ni sisi kule kwetu alipokufa hizi mali zake tungezigawanya zote siku hiyo na tufunge mlango na kila mtu ajipange kivyake. Tumsifu Yesu. Biblia inaniambia mimi dhulma si ya kwangu. Haleluya. Tusidhulumiane. Tumsifu Yesu. Mwingine anakuja anakuambia hata hivi hizi pesa zote unaziangalia tu na macho. Unamwambia si zangu. Si zangu. Mimi nangoja jasho yangu hivi. Hiyo ndo nangojea mimi nikule. Tumsifu Yesu. Haleluya. Wapendwa, tuombeane sana. Tunapita kwenye wakati mgumu mpaka saa zingine tunashindwa. Haleluya. Lakini Mungu atabaki kuitwa Mungu tu, hataibadilika. Hafananishwi na halinganishwi. Tumsifu Yesu. Ni tuombeane wapendwa. Tuombeane, tubebeane mizigo. Haleluya. Tusiangaliane tu. Na tusiwe na upendo unafiki. Haleluya. Ya kwamba mimi nimeingia kwenye jaribu, labda nimekwama mahali. Ninakwambia si unisaidie tu na 1000 nitakuregeshea. Kuliko unisaidie mimi. Ama ulipo nijibu na itoshee hapo. Na ibaki mimi na wewe ndo nimejua. Umetangaza, kusanyiko lote limejua, majirani wote wamejua. Umenisaidia kitu kweli? Umenisaidia kweli? Kumbuka leo ni mimi, kesho ni wewe. Kesho ni wewe. Tunasahau. Haleluya. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Ukiona mimi nimekwama nimekufuata, kwani hao wote sikuwaona? Si niliwaona? Mbona nimekufuata wewe mtumishi wa Mungu? Sio wewe umeniongoza hapa. Sasa huna, kwa mfano huna. Niambie tu mama, wewe niko vibaya mimi siishie hapo. Hii ilikuwa ni yangu na ndugu Mwambui. Yaani nifike kote. Alafu sasa mimi nikiyasikia matokeo, wajua tunafanya kitu na hatujuagi mwisho wa jambo. Fanya kitu ukijua huyu mtu akilipata hili neno atalibeba vipi. Haleluya. Ana roho, ana nyama na mwili huyu. Tumsifu Yesu. Si kwamba ati hawezi akasikia, atasikia vibaya. Hata kama mimi nitasikia nini? Nitasikia vibaya. Sasa hilo jambo lizunguke alafu nilipate. Alafu mimi najua tu naongea na ndugu Mwambui. Huyu ndugu Mwambui nitamweka viwango gani mimi? Sasa si unaona? Si umeona? Haleluya. Tujifunze. Tujifunze tu kabisa. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, Mungu anatupenda. Neno lake linasema aliyezaliwa na Mungu atende dhambi. Haleluya. Na sisi tuko hapa kwa kusaidia. Niko hapa kwa ajili yako, uko hapo kwa ajili yangu. Tumsifu Yesu. Ndio unaona kidole kisijisifu ya kwamba
Inafaa.
kidole kisijisifu ya kwamba, kwa hivyo usijisifu sana. Tumsifu Yesu.
Upo kwa ajili yangu, niko kwa ajili yako. Usione kwamba mimi nimekwama ukanitangaza yatosha. Mungu yuko anakuangalia tu. Mungu yuko. Anasema aliye juu ngoje chini. Tumsifu Yesu. Mungu ndio anapandisha na anashusha. Si ni kweli? Sasa usijione kwamba umefika. Sote hii safari tunang'ang'ania kufika huko ule mlango. Ukiona huwezi, niambie Mama Marigo siwezi. Ukiona waweza, niambie Mama Marigo hapa naweza. Na liishie hapa. Hapo lisizunguke na nisilisikie. Tumsifu Yesu. Nisilisikie, nisilisikie. Wacha tu tumalize wenyewe. Sisi ni watumishi tumeitwa na Mungu. Tumsifu Yesu. Ya nini ya nini nisemeje hata sijui, hata maneno yanapotea. Sijui nisemeje. Tusisemane semane, tusisengenyane sengenyane. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunampenda Mungu. Mungu anatupenda. Halali wala sinzi kwa sababu yetu. Sasa leo Mungu mwenyewe anasema nini? Andiko lake linasema mimi sina miguu ya kutembea duniani. Lakini anatumana na mtumishi wake, si ndio? Hana kinywa cha kunena, anatumia hiki kinywa hiki kunenea watu. Tumsifu Yesu. Tuchunge sana, tuwe makini sana rohoni. Mwenzako akipatwa na shida msaidie, kama huwezi mwambie nitakusaidia. Si lazima usaidie mtu na pesa, hata maombi yanatosha. Haleluya. Maombi yanatosha kabisa, yanatosha. Mwanzo ule mfariji tosha. Na kama pia ni huduma yako ni ya kubariki mtu na chenye uko nacho ni sawa, pia hiyo ni huduma. Haleluya. Tumsifu Yesu. Tusiwe na mambo kama hayo. Tuwe watu wa Galatia 5:22. 22, si ndio? Wenye upole, uvumilivu, furaha, kiasi, upendo. Unaona, tunda la Roho likiwa ndani yako, wewe ni mtu uliyekamilika kwa Mungu. Lakini kama wewe uko mwilini, utatenda yenye nasema. Tumsifu Yesu. Tusaidiane wapendwa, tuhurumiane, tuwe na huruma. Haleluya. Tusiwe na kukasirika kwa bure bure tu, umesikia una furaha. Hapana. Huwezi jua ni kwa nini nimekuja. Unajua kuna wakati mwingine kunatokea kitu kibaya ili ujue mtu yuko vipi. Sasa usichukulie tu hatua mkononi. Haleluya. Wengine tulikuwa tunaelewana sana. Leo hii hata nikana kwamba kulijengwa tu ukuta mzuri mpaka hata hatuonani. Haleluya. Tumsifu Yesu. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Wajua ukiingia kwa wokovu uko na marafiki wengi. Wewe mwenyewe ni leader wa kikao cha umbea. Wewe mwenyewe ni leader wa kumsema mume wako. Wewe mwenyewe ni leader wa kusengenya kule kwa boma lenye uliolewa. Lakini once umemjua Yesu ni nani, unamwambia Mungu, mimi nimekutegemea wewe. Neno lako linasema nipende adui, nimpende jirani kama nafsi yangu. Nitende, nimtendee ninalostahili kutendewa mimi. Haleluya. Unaambia Mungu, mimi sitaki kukosana na huyu. Sitaki nimwambie usije kwangu. Sitaki nimwambie jana uliniudhi kwa sababu ulimsengenya. Hapana. Unamwambia Mungu nini? Mungu nitenganishe na vikao vibaya. Hata mimi ombi niliomba. Siko mimi nasema kitu chenye nilifanya nilio. Na mimi hata sina rafiki. Sina mtu akuja kwangu kuniletea umbea. Kwanza wananiogopa, wanasema mama Marigo hapana. Mama Marigo. Kwa sababu gani? Si entertain upuzi tena. Huko tulitoka. Tulitoka huko. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto mdogo. Niliwaza kama mtoto. Lakini nilipojitambua nilibadilisha mambo. Haleluya. Sasa wewe ukijitambua umebeba Yesu, unamwambia Mungu nitenganishe na hizi. Ikiwa ni vizuri pia unabadilisha kwa neno. Haleluya. Neno si linabadilisha mtu. Si maombi, neno linabadilisha mtu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Mbarikiwe na Mungu. Wacha Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Ongeza Obadia 13:15. Ambiwa.
Tumsifu Yesu.
Obadia.
Obadia 1:13-15.
Obadia mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 15 inasema, usiingie katika lango la watu wangu siku ya msiba wao, naam, usiyatazame mateso yao siku ya msiba wao, wala usitie mkono wako juu ya mali zao siku ya msiba wao. 14. Wala usisimame penye njia panda, ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Amina. Tumsifu Yesu. Kile unachokitenda utalipwa hapa hapa. Malipo ni hapa hapa. Hapa. Si mbali, ni hapa hapa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tusijione wa maana sana kuliko wengine. Haleluya. Sote tunafaa mbele za Mungu. Sote ni watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu. Mimi naona nimemaliza. Tubarikiwe kwa hilo.